Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Maria Rita Shrine Media, tuko mlimani Maria Rita. Nataka nikushirikishe jambo tunapoelekea kwenye hija ya Mtakatifu Rita wa Kashia tarehe 23 ya mwezi huu Mei, mwaka wa Bwana 2026. Jambo lenyewe linahusu waridi. Waridi mkono nimeshika waridi, lakini pia hapa kuna waridi, waridi la Mtakatifu Rita wa Kashia. Tunakumbuka kwenye historia mwaka 1457 Mtakatifu Rita wa Kashia alikuwa kitandani, ana maumivu makali ya kidonda kwenye paji la uso, na kipindi hicho shangazi yake alifika kumtazama, kumjulia hali, kumpa matumaini. Wakati shangazi yake anataka kutoka, Mtakatifu Rita alimwambia, shangazi, naomba uende kule nyumbani, bustani ya nyumbani, ukaniletee waridi, ukanichumie waridi ambalo litasaidia kunitia matumaini. Lakini wakati huo ilikuwa ni kipindi cha barafu kali, baridi kali sana, ambapo kitu chochote kisingeweza kustawi. Kwa hivi shangazi alishangaa, kwa nini wewe unaomba kitu hiki wakati huu wa barafu kali? Lakini Mtakatifu Rita alisema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo wewe nenda, utakuta waridi, uniletee lile waridi. Basi akaenda kweli kwenye ile bustani ya kule Roccaporena, akakuta kuna waridi namna hii limechanua vizuri kabisa, akachuma na kumletea Mtakatifu Rita wa Kashia kule katika convent alikokuwa amelala. Akalipokea kwa furaha, akalibusu lile waridi na likamtia nguvu na matumaini. Katika sikukuu au katika hija mbalimbali kuanzia kule Kashia na sehemu nyingine ulimwenguni, mawaridi namna hii yanabarikiwa, inakuwa kisakramenti cha kuwatia nguvu watu na kuwatia matumaini. Mimi nikualike mpenzi mtazamaji katika nafasi hii uweze kuungana nami katika waridi hili. Waridi hili sisi tumpe Mtakatifu Rita. Mtakatifu Rita tumpe waridi hilo ili aweze kufanya mambo mbalimbali. Tunapoelekea kufanya hija, basi tumpe hili waridi kwa kutoa chochote. Amekuwa akituombea mwaka mzima, na hivi basi tutoe waridi. Waridi hili inaweza ikawa kiasi fulani cha fedha, shilingi 2000, shilingi 1000, kwa lengo la kutunisha mfuko wa maandalizi ya hija katika mlima huu wa Sara. Kwa hiyo katika mitandao yetu tutaona namba za kutuma waridi sehemu mbalimbali. Basi hapo ulipo kiasi chochote unaweza kukituma, na kwa namna hiyo ikawa kumfariji Mtakatifu Rita, lakini si kumfariji yeye, lakini kufanya maendeleo ya hapa mlimani kwa lengo hilo la kwamba amekuwa akituombea mwaka mzima, basi na mimi niweze kutoa waridi kwake ili aweze kuendelea kuniombea. Mpenzi mtazamaji, nikukarike sana tarehe 23 siku ya hija, siku ya Jumamosi, mahali hapa kutakuwa na mawaridi, na haya pia yatatutia nguvu sisi. Tumsifu Yesu Kristo.